Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama Ukumbi hapa tukiwa tunazungumzia gharama ya kufanya biashara humu nchini na changamoto zake kwa wafanyabiashara haswa baada ya sheria ya fedha mwaka 2023 kuanza kutekelezwa. Kabla ya kwenda kwenye mapumziko, Ken, tulikuwa tunazungumza kuhusu hili swala la kuelimisha na kuwahamasisha wanabodaboda ili waweze kukumbatia kikamilifu swala la kuondoka kutoka kwenye kutumia mafuta ili kuingia katika kutumia umeme. Manake wenyewe wanasema mambo kwa ground ni tofauti. Hapa tutasema tu, lakini wengi wanalalama kule nje, mpaka kuna wakati kulikuwa na vichekesho pale, mtu anaweka anasema nichukue pikipiki ya stima alafu mvua ikinyesha si nitakuwa electrocuted. Unakumbuka? Sasa vitu kama hivyo pengine mnajaribu kuwahamasisha watu namna gani ili sheria kama ile ikija ikisemekana sasa tunatoka hapa, wasije wakapatikana na hali ya hatihati.
Bila shaka. Bila shaka unajua, Mwanamisi, hata hiyo safari nikwambia tulienda pwani hivi tu karibu wiki 2 zimepita. Tulibeba karibu vijana wa bodaboda 150 na wengi wao ni wale viongozi ambao wanawakilisha wale waendeshaji wa bodaboda katika stages zao. Na ukweli wa mambo kile umesema ni kweli, na change wakati mwingine mzungu anasema is like a rest. Change ikikuja, you either embrace it ama itavuka na wewe. Kwa mfano, ilikuwa ni vigumu sana wale waendeshaji wa taxi, ilikuwa ni vigumu sana wao kudhani ya kwamba kuna wakati hizi taxi za kidijitali itawa phase out kutoka kwa biashara zao. Na wakati ilikuja uliona kulikuwa na vita sana wakati ule waziri ambaye alikuwa mwenda zake Bwana Nkaissery alikuja in between na kujaribu kuwaambia tafadhali muembrace hii kitu manake imekuja. Watu walikuwa wanasema ndoto hiyo, utaitishaje taxi ukiwa kwa kitanda yako tu na ikuje na ikupigie, upigiwe simu ikiwa hapo nje. Lakini saa hizi ndio inafanyika. Sasa wale wali embrace wakati ile wamesonga kabisa na biashara yao iweza kunoga. Sisi wakati hii pikipiki ya stima ilikuja tulikuwa na pingamizi kidogo, manake imekuja kama miaka 2 zimepita, lakini tulikuwa na pingamizi, hii kitu ya stima ni kusema nini, si itaisha mafuta ikiwa niko katikati ya highway, then nitaenda Kucharge wapi?
Kucharge wapi?
Lakini sasa through ile concern ya kujaribu ku raise some of the concern, wale ambao ndio wanazileta wakaanza kuaddress hizo concern kusema sasa wacha tutengeneze swapping station place mahali kama Nairobi saizi wametengeneza zaidi ya swapping station kama 19 Tayari ambazo zipo na hiyo ni kampuni kama mbili tu peke yake, zio kampuni karibu tano ambayo wanaleta hizi pikipiki ya stima.
Tayari.
Kwa hivyo kama kuna 19 swapping stations, hizo kampuni zote zikiweza kuhakikisha kwamba wameaddress hizi concern wa Kenya wako naye, by the time wanaanza kuingia mashinani, kwa sababu hii ni idea ambayo iko hapa ukipeleka pengine nje kidogo, kuna mtu wa bodaboda anatoka Western, mwingine anatoka Nyanza, walikuwa wanasema mimi pikipiki yangu ya mafuta ndio means yangu ya transport. Mimi ikifika Disemba mnalipisha magari ya 3,000 pale, mimi naendaga na pikipiki yangu mpaka Busia.
We.
Sasa hii ya stima nikifika hapa Naivasha na betri imeisha, nitafanya nini? Na hii ni investment yangu na bado ni my means of transport. Mwingine anasema mimi beba bibi hapa nyuma, nampea helmet, nampatia jacket tatu na mtoto pia tunamweka katikati yetu hapo na tunamfunika na blanketi. Tunaenda mpaka tunafika Nakuru. Tukifika Nakuru tunaenda hapo kando tunakunywa chai, alafu tuendelee na safari yetu. Sisi tumeondokea mambo ya kupanda basi pale country bus. Mtafanya namna gani kuimprove hiyo? Sasa hiyo ndio wamesema wanataka kutengeneza swapping station na zingine ziwekwe barabarani hapa so that ukifika kilomita kama manake hii pikipiki kwa sasa tunaambiwa inaenda 75 kilomita pa betri moja inaisha. Na kuna ile imekuja na betri mbili ambayo inaenda 150. Kwa hivyo inamaanisha kwamba safari kama hiyo, kama walikuwa wameweka swapping station barabarani, unajua mahali 75 itaishia, unaweza peana hapo icharge, unachukua ingine uweke na uendelee, ukijua unajua kilomita zingine pengine kama 100 tena utapata nyingine.
Na kuna mahali nitakusaidia.
Na hiyo itasaidia. Lakini la mwisho tu niseme cha muhimu ambaye ni mzuri kwa address ni nguvu ya serikali. Na mimi nakumbuka juzi rais alileta waziri wa mambo ya energy pale na akamwambia aweze kureduce because kuna kitu ambayo wamefanya saizi kwa mambo ya hizi pikipiki za stima, wameondoa kabisa ushuru kwa batri zile za pikipiki ya stima wameondoa, ndio iweze kukua cheaper kwa ule mtu ambaye atanunua. Maanake hata hiyo pikipiki ya stima sasa inauzwa shilingi 195,000. So hiyo ni mtu mgani anaweza nunua hiyo pikipiki? Ni expensive.
Bei juu.
Lakini wakipunguza battery inamaanisha kwamba hizi Actually the most important expensive component kwa hiyo pikipiki ya stima ni battery.
Na betri ni kama nusu ya hiyo bei.
Ukiondoa betri hiyo kitu imekuwa chuma tu ya kawaida, iko tu hapo, unaweza ipata hapo na iweze kufanya kazi yoyote.
Sawa.
Alafu mwana Hamisi, kuna kitu imefanyika yenye inaweza itasaidia hawa. Ukiangalia na this is the way you look at the trends, vile dunia inaelekea. Ukiangalia kampuni nyingi za mafuta Zilikuwa zinaitwa tuseme mimi naitwa Chomba na nilikuwa najiita Chomba Petroleum. Siku hizi hizo kampuni nyingi zimechange, zinaitwa Chomba Energies, this Energies, this Energies. Kwa nini? Hata petrol station saa hii tulikuwa tunaiza petrol station ama service station, sasa tumeanza kuziita energy centers. Kwa nini? Kwa sababu huyu akitaka battery swapping hapo Naivasha, yule mtu ako na petrol station hapo Naivasha, sasa inakuwa energy center hapo, anakuwa naye ako na hiyo swapping facility. Na tumeingia kwa mikataba na makampuni nyingi za kuuza, za kufanya hizo mabetri, kwamba station zetu kama wale tunaijiita Petroleum Outlets of Kenya, Petroleum of Kenya, kwamba mahali tu tuko kwa highway pia na mahali tuko kwa barabara, hizo zinakuwa energy centers, kwamba mtu anaweza kuja na achukue battery hapo. Kwa hivyo uchukuzi utakuwa tu kawaida kabisa.
Kwa hivyo watu wameanza kujitayarisha polepole.
Na usipoangalia hizi kampuni kubwa zile tunaita multinationals, they send the trends, na kama wao already wameanza kubadilika, wanajiita energy centers. Wewe ukikaa chini, ukiwa pale chini useme hii mambo haitafanyika, utapitwa, utakuwa on the other, ile tunaita leeward side, wakati wa kila mtu ako windward side.
Sawa sawa. Kimani, sijui pengine na nyinyi upande wenu mnachukua mikakati gani kwenda na wakati? Maanake kama tunavyoona kwamba hivi sasa kila mahali itabidi watu waende na wakati. Kama ni nyinyi wafanyabiashara wa bidhaa, unatoa bidhaa hapa, umekuwa ukitumia pengine mfumo mmoja wa usafiri, kuna vitu ambavyo vinafanywa ili kuweza kuhakikisha kwamba hamujipati nyuma wakati wengine wako mbele.
Kuna hii biashara ya online imeanza juzi. Hiyo sasa mkulima ule ako pale chini, mfanyabiashara ako chini pale chini, ameanza ku adapt na hiyo. Manake tunaita huu mtu wa bodaboda anatusaidia. Ukimwambia pelekea kwa ule customer fulani, atakupelekea na hii maneno inaanza kubadilika yenyewe.
Badala ya wewe kuanza kuchukua gari useme naja mpaka Marikiti, nifike Marikiti ndio nianze kutafuta wateja.
Gari unampelekea. Kwa hivyo biashara yetu imeanza kushirikiana sana na hao watu wa boda boda.
Hiyo yote inakuja kupitia mtandao.
Sababu customer hakuna venye atakuwa anakuja hapa na pale, anatumia gari yake mafuta, anaweka mafuta, anakuja kwa soko na pengine amekuja kununua dania shilingi 10 na pengine kuna kitu ingine, pesa haina value akikuja kwa soko.
Na hiyo cost nadhani pia wamepitisha sasa sisi wale wa bodaboda, hiyo cost sasa tumepitisha kwa customer ule ako kule, the end consumer. Maanake sisi tukuja kuchukua, si wewe ulikuwa uende sokoni utumie fare na huyu alikuwa pengine akufikishia na minsi yake. Sasa sisi tukifikisha, sisi hiyo gharama ile ilikuwa nakwambia sasa tumeongeza juu, na mgushia Mwanahamisi namwambia sasa lipa 200 na manake nimekufikishia bidhaa hujaenda sokoni.
Na mimi nikifika pale naanza kubageni kwanza.
Sasa mara nyingi tunafanya hivi, hatutangojea tukuletee tu bargain. Tunasema huyu ananipatia namba ya
Ya mteja.
Ya mteja.
ule mteja, alafu naongea naye, nimepewa mzigo wako hapa, kuja hadi hapo itakuwa shilingi 200, uko sawa?
Ampeleka.
Sasa tutaongelea kubargain hapo, manake nikufikishia unafaa unilipe kile ambacho umefanya nini. Lakini kwa sababu ameongea juu ya online, hapa kwa online hakunanga kubargain. Wewe wakati utafanya hiyo request tayari ushaona bei. Unajua hii bei ni shilingi 250. Nikifika tu unanipatia zangu. Lakini hapo ndio serikali inafaa iondoe hawa watu online, pia serikali inafaa iregulate. Kwa sababu Mwanahamisi, wakati mwingine hata wewe ukibebewa kitu na mtu wa bodaboda, hata wewe wakati mwingine umewahi kuuliza mtu wa bodaboda, kweli mnapatanga faida kwa hii kazi kweli?
Kwa online taxi
Sababu unafikisha mtu unaona inakwambia shilingi 150 na hiyo ni gari. Mpaka tu mwenyewe unajiuliza mnapatanga faida, na bado hapo wenye hizo hapo wanalipisha faida yao pale. Kuna wear and tear. Na huyu mtu wa bodaboda pia kuna mahali ambapo analipishwa pengine na county, na hapo ni shukuru gavana wetu wa Nairobi.
Na insurance,
Mimi huyu governor, if all the leaders in this country wanaweza kukaa kama governor wa Nairobi, tutaweza saidika sana. Kwa sababu tangu huyu governor aingie, Bwana Sakaja, kuna kazi ambayo amefanya. Kitu ya kwanza ukijaribu kuangalia mambo ya pikipiki, Mwanahamisi, hii town wewe umekuwa muda mrefu, tumekuwa hapa. Watu wa bodaboda walikuwa wanakimbizwa hii town, ni kama kulikuwa na mchezo ya paka na panya inaendelea. Yeye tangu aingie saizi, ukiingia hapa mjini utakuta kwamba kuna zile area ambayo mtu wa bodaboda amepatiwa mahali anafanyia biashara yake na amekuwa mwanabiashara halali. Kitambo ilikuwa mtu wa biashara bodaboda akiingia mjini anafanya biashara ni kama ni mwizi. Sasa amepewa
Ama wengine inabidi waeke ile box huko nyuma.
Ile box.
Hizo ndio walikuwa
Na unajua hiyo box ilikuwa ni kujificha tu, ni kama anafanya courier service, lakini akikupata anakuambia unaweza jifinyia hapa na tuendelee, kwa sababu ilikuwa ni shida. Lakini ametengeneza saa hizi zile area tunaita pick and drop off points. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, amesponsor SACCOs za bodaboda hii town. Manake tuko na more than almost 70 something SACCOs.
Amezisponsor in a way that anawapatia ile seed capital ili waweze kujiendeleza. These are some of the viongozi ambayo mimi naweza sema wamefanya the cost of kufanya biashara kwa mji kama ya Nairobi kuweza kurudi chini na watu waweze kujijenga, manake wengi wetu ni wale ambao tunasema ni vijana.
Pia ukiangalia na design nyingine unaona kama supermarket. Tukiangalia mkulima ule ako pale chini kabisa, ukikompare na wenye wako juu. Supermarket hapo mbeleni hawakuwa wanauza nyanya, kitunguu, dania, managu, hizo vitu zote zilikuwa zinaenda ziko kwa soko pale. Kwa hivyo huyu mtu wa soko alikuwa anafaidika zaidi. Lakini kulingana na hii mfumo venye imekuja, unapata supermarket mpaka githeri imeiva, Wanauza pale, imepikwa tayari.
Imepikwa.
Wewe ukitoka kwa ofisi venye unatoka hapa kwa ofisi unaenda kwa supermarket unanunua githeri imeiva,
Tomato nanunua kitunguu.
Wewe ukifika kwa nyumba ni kukula na kulala. Kwa hivyo mfanyikazi mwenye ako pale chini, mama mboga, ameathirika zaidi.
Sawa sawa, tutarudi kwenu, mmeathirika zaidi, lakini Nataka kujua, sawa, mshajua, maanake unajua katika biashara yoyote huwa kuna ushindani na ushindani ukitokea lazima na wewe uwe na mbinu zako ambazo utakuja nazo,
Zaidi.
Cheza kama-
la sivyo basi itabidi uache uweke majembe store urudi nyumbani ukakae. Nataka kufanya hivyo, bila shaka hamtaki kufanya hivyo, utatueleza nyinyi kama wafanyabiashara pengine ni kipi ambacho mnajiandaa nacho ili kukabiliana na ushindani ambao umekuja kama upande huo wa supermarket. Kwa hivi sasa kama kawaida hapa ndani ya Sema na Citizen, haswa Ukumbi, pia tunazungumza na wananchi kutaka kupata maoni yao. Kwa hivyo kwa sasa naarifiwa Ivan Sasiba yuko tayari kule Nakuru kuzungumza na wafanyabiashara, atueleze hali halisi, wameathirika vipi na changamoto wanazozipata ni zipi na ni kipi ambacho wanafanya ili kuweza kumudu biashara zao. Kwako Asiba.
Na Mwanahamisi uliyesema ni hakika kwamba tulipo ni katika kaunti ya Nakuru, tukiwa katika mkahawa mmoja tutakuwa tukizungumza na wale wafanyabiashara ambaye ni mwekezaji katika sekta ya hoteli. Atuambie tu pengine mkahawa sasa hivi gharama ya kufanya biashara hii ni ipi, na pengine akilinganisha na miaka jana, miaka ya awali, hali vipi kufikia sasa hivi, pengine katika shughuli zake nzima. Pengine tu ukianza kwa kujitambulisha wewe kama mwekezaji, wewe kama mfanyabiashara, pengine umesema kwamba wewe ni meneja wa hoteli hii. Tuambie gharama ya kufanya biashara katika maisha ya sasa na miaka mitatu miwili au mwaka mmoja uliopita, hali vipi? Pengine mnajimudu kivipi katika shughuli nzima ya kufanya biashara?
Kwa majina naitwa Rebecca Waigwe Munene. Mimi ndiye manager hapa Eldorado Rustic Hotel, mahali tunaofa accommodation, conference na zingine hizo. Gharama ya kufanya biashara kutokana na miaka hiyo ya mbeleni na wakati huu imeweza kwenda juu kidogo, ime increase kwa sababu ya maisha, vile maisha iko, maisha cost of everything imeenda juu. So even kwa upande ya production and upande ya management imeenda pia high. Mahali ulikuwa unapata maybe viazi na shilingi 400, sasa unapata na 800, of which ime double. So the cost of doing production imeenda juu kabisa. Kujimudu, tunajimudu na ku make sure tunakuwa na staffs enough wasiweze kupitisha shift ma, ile wakati wanafaa kufanya kazi you stick. Wakati wa hapo mbeleni tulikuwa tunaweza kuwapatia extra hours kwa sababu biashara zilikuwa mingi. Sasa hii unahakikisha kama ni masaa 8 imesimamia hapo, unachukua mwingine whereby unaangalia pia wage bill yako. Unajua pia wage bill imeenda juu, so unaangalia so that you do not it does not affect your business negatively. So tuna make sure ime affect positively, na wakati kama huu, wakati sahii ni peak season, tuna make sure tumeweka marketers upande ya nje kuhakikisha pia biashara zimerudi upande wetu. Ukikuwa na marketers on the ground wanaweza kupata hata ile kidogo so that we ndio uweze ku break even.
Hebu pengine tuambie, umezungumzia kaa viazi, tukizungumzia mambo kaa viazi na kuna vyakula tofauti tofauti mnavyonunua, kuna ile gharama ya yule anayepanda kutoa shambani, mafuta kufikisha hapa, maji usisahau pia ina gharama yake, umeme unahitaji katika upishi wako, shughuli nzima. Pengine tuseme kwamba kwa mwezi, kwa mwaka jana au miaka 2 iliyopita, wakati kama huu kwa mwezi mngekuwa mmeunda, pengine mngekuwa mnatengeneza shilingi ngapi, na sasa hivi mnatengeneza shilingi ngapi? Na pia iwapo mnalazimika kuwapunguza wale wafanyikazi mnaokuwa nao kwa sababu pengine ya kuhakikisha kwamba msije mkawa na gharama ya juu sana, hali vipi, na pengine ujumbe ni upi?
Kwa vitu kama viazi na hizo vitu zingine zinatumika kutengeneza chakula ndio ifikie kwa mgeni, tumeweza kutoa middle people. Unaona vile tuna deal na suppliers. Sasa hakuna kudeal na suppliers, unajipeleka direct kwa mkulima ndio uweze kuhakikisha that margin zako umeweza kufikia. Wafanyikazi tumeweza kuwa reduce. Kama ulikuwa unafanya masaa 8, masaa 10, sasa tunakupatia masaa kidogo, ile casual work, kwa sababu hatuwezi kujimudu. So tumeenda up tukireduce the staffing, but with time I think things zitaenda zikiongezeka na we will be able to employ more people. But wakati kama huu, last year or 2 years ago, tulikuwa na enough staff despite kulikuwa na COVID. COVID tulienda tukaanza kuinuka, biashara ikaanza kukuja, vitu zikaanza kukaa vizuri, but vile maisha ili shoot up once, we were unable to maintain ourselves. So wale staffs wengi walikuwa let go because of one two or two things hapa na kule. And then vile tuliendelea kuendelea, sasa tunawaita on casual basis. Biashara ikiwa mingi leo mnawaita, wanaendelea kufanya. Kesho ikienda chini mnawasimamisha, wanasimama maybe siku mbili tatu, then tena tunawaisha, but au tunawaita on casual work, casual labor ya kila siku.
Hebu tuambie pengine faida kitambo ilikuwa vipi? Ungetengeneza faida, mwingine utapata kwamba pengine mwingine atatengeneza faida hata 100%, wengine atatengeneza 50%. Sasa hivi pengine faida iko vipi, na kuhakikisha kwamba pengine mmesalia katika biashara, ni lipi mnalofanya kando na kuhakikisha kwamba pengine mnapatana moja kwa moja na yule mkulima, mnunue bidhaa kwa mkulima, kupunguza wafanyikazi? Ni mambo yapi ambayo mnayozingatia kuhakikisha kwamba pengine mmesalia katika biashara?
Tunahakikisha namba moja, tumehakikisha kwanza tumekuwa na watu wa kwenda kufanya sales nje. Imebidi tupunguze kwa upande mmoja, upande mwingine tunaongeza ili watu wengi wakuwe huko nje ku make sure tumeweza kupata the share of the market, that the business that is out there. Kama ni upande ya sales tumeongeza, kama ni upande ya zile margins tumeangalia, tukilinganisha so far tuwezi sema tumeenda hasara, but at least we are about 60 or 70% of our profit margin. Hatuko mbaya sana, but we cannot compare with the other years where mahali tulikuwa tuna make maybe unakuta ume make 100%. Ukifika kama ni targets zile umeweka kwa mwezi, kama umepoteza tuseme tu 10%, asilimia 10. Ile kama ulikuwa umeweka unataka kupata 10 million mwisho wa mwezi, kwa ile hesabu mmepiga mkitoa faida, hasa sasa unakuta inarudi chini kidogo. Haiendi sana, but the margins are comfortable, but unaweza fanya nayo kazi.
Hebu pengine tu tukielekea kuhitimisha mazungumzo yetu, hebu tuambie kidogo upande wa ushuru, kuna ile gharama pia ya utosaji ushuru, gharama inaongezeka, inapunguka, na ni vipi mnahakikisha kwamba pengine mnahakikisha mmesalia katika biashara, na vile vile pia ujumbe wenu nyinyi kama wafanyabiashara kwa serikali ni upi kuhakikisha kwamba mna ile nafasi nzuri ya kufanya biashara na kusalia katika kuajiri wa Kenya wale ambao wanatafuta kazi katika sekta hii?
Aha. Ujumbe wangu kwa serikali ni tunaelewa wanatengeneza measures za kutengeneza nchi ikuwe na margins mzuri na ikuwe better placed kwa hii dunia, lakini pia tunaweza wahimiza sana watu angalie sisi kama wanabiashara. Hiyo kuna ile hii something ilitolewa na SRC juzi, ile imesema mahoteli biashara zisiende about 50 meters. I would want them, ni 50 kilometers or meters. I would want them to waketi chini na waiangalie tena, because haita affect biashara, kila biashara positively. Kuna wale watafurahia na kuna wale hawatafurahia kwa sababu itawa affect biashara mingi zitatuondokea. Unaona. Alafu ningetaka kuongelelea pia upande wa serikali kama inaweza ku make ways ya any other upcoming businesses, wasiweke hii ushuru mingi. Ushuru imekuwa so high. Ukiangalia ile taxes unalipa at the end of the day na ile kenye unapata at the end of the day, unaweza shindwa kukaa kwa hii biashara because the taxes are so many. There is catering levy, there is VAT, ziko so many. Kuna camp risk ziko, waturahisishie so that tuweze kukua maintained kwa hii industry. Hatutaki kutoka because tuna create employment.
But, oh, sorry.
Hebu pengine la mwisho kwako, tukizungumza pembeni hapo kabla ya kuanza mahojiano hayo, ulituambia kwamba umekuwa katika sekta hii kwa zaidi ya miaka 10 ukifanya biashara katika sekta ya mambo ya mikahawa. Pengine wewe kama mle uliye na tajriba, pengine tuambie, ukilinganisha miaka 10, ukiangalia siku za usoni za biashara hii ni zipi, pengine itakuwa vipi?
Naona kama inaweza kuwa ngumu sana kufanya biashara ya hospitality because watu wengi wataenda wakiondokea, wataenda wakikuwa tu maybe na malazi, watawacha kupika chakula because if you compare, inaenda ikikuwa ngumu. Watu wengi wanaenda wakiondoa chakula hizi zingine, maybe restaurant, maybe swimming, watu wanaanza kwenda bed and breakfast. Sasa unaona tukicompare saa hii vitu zinaitwa Airbnb zimekuwa mingi. Kwa nini? Kuingia kwa hoteli inakuwa ngumu, so inakuwa rahisi kuconvert, unaenda upande hiyo. Lakini mimi ningehimiza serikali ituangalie upande hiyo so that in future hoteli zikuwe mingi na watu waweze kukuwa na a comfortable working environment. Yes.
Haya basi, mliomsikia huyo ni meneja mkahawa huu akizungumza nasi na kutuambia hali ilivyo, kile kinachostahili kufanywa upande wa serikali na vilevile pia wawekezaji binafsi kuhakikisha kwamba pengine biashara hii au sekta hii ya hoteli imesalia katika biashara, na vilevile pia kuhakikisha kwamba idadi ya wale wanaoajiriwa pengine imeongezeka, akisema kuwa ukilinganisha sasa hivi inalazimika wafanye wakipunguza wafanyikazi na vilevile kuhakikisha kwamba kwa njia moja kuhakikisha kuwa wamepata pengine faida ni kuondoa wale wanaojiita katika lugha ya Kiswahili pengine lugha ya Kimombo middle people, au kuhakikisha kwamba middle chain wa kwenda kuwaletea bidhaa kutoka sokoni kuleta hapa, wenyewe wanajipeleka pale kuhakikisha kwamba pengine wamepata kitu. Kutoka kaunti ya Nakuru nitakuwa nikikurejesha kwako Mwanahamisi ukaendeleza mazungumzo haya. Mie Evans Asiba.
Naam, asante sana mwanahabari wetu huyu wa Nakuru Evans Asiba akituchanganulia mengi tu baada ya kuzungumza na mfanyibiashara katika sekta ya mikahawa huko Nakuru. Kabla basi ya kuendelea, naarifiwa moja kwa moja hivi sasa tuungane na Enoch Musui naye atueleze kule Machakos wana yapi ya kuzungumza kuhusiana na mada yetu ya leo.
Huku gharama ya maisha ikizidi kupanda na biashara tofauti kuwa zinaendelea kwenda chini. Hii leo tuko hapa katika mji wa Machakos ambapo tutaungana na wananchi watuelezee changamoto wanazopitia katika biashara tofauti katika huu mji.
Imekuwa ngumu katika pande zote, si kwa upande wa kibiashara ama upande wa chakula. Hali imeenda ngumu ni kwa sababu ya kwanza kabisa tulikuwa tumepambana na mambo ya corona, na unajua sisi kama nchi yetu ni nchi ambayo kwamba inategemea vitu vya kuagiza kutoka nje. Kila kitu tunaagiza kutoka nje, hata kijiko cha kulia chakula kitoke nje, hata toothpick lazima zitekelezwe nje. Ni jukumu letu pia tuweze kuangalia ni kitu gani tunaweza kuzalisha katika nchi hii yetu, na haswa katika mambo ya vyakula. Kuhusu hali ya kibiashara, hali imekuwa ngumu. Watu wengi walifunga biashara zao na mpaka sasa hawajafungua. Na pia kupigilia msumari katika kidonda ni pale nchi yetu ilipoweza kutangaza ushuru wa hali ya juu, kuweka hali ya kiuchumi, yani kutafuta kuinua uchumi kupitia kuchukua ushuru kwa wananchi. Kama mtu hana kitu, sisi tunasemaga mtu kama hana kitu hawezi akatoa kitu. Sasa ni jukumu letu, ni jukumu la serikali kuweza kuona ya kuwa wanaweza ku harmonize namna gani hali ya revenue ile wanachukua katika nchi hii yetu, kwa sababu hali vile wanavyochukua ushuru ni katika hali ya juu sana. Unaweza kulipa mkate hapa, mwingine anaweza kulipa pale, mkate huo mmoja unalipiwa ushuru na karibu kila mtu, mpaka uje kufikia kuweka katika tumbo umeshalipiwa gharama zaidi ya vile mkate ambavyo kwamba umeweza kuzalishwa.
Kutoka hapo tumeweza kuwa na kiangazi ambacho kimekuwa kirefu sana, hali ambayo imeelekea kufanya wakulima wakose chakula ama mazao katika mashamba yao. Hii hali pia ya kuwa na hali ya kiangazi imeweza kuchangia kutokuwa na chakula katika masoko yetu, katika manyumba yetu, katika maghala zetu, hali ambayo imeweza kupelekea kila kitu kuweza kuagizwa kutoka nchi za nje. Kuagizwa kwa chakula kutoka nchi za nje kimeweza pia kuleta hali ya gharama kupanda, kwa maana saizi tuko na finance bill ambayo imeweza kupitishwa, tuko na ushuru mbalimbali ambazo wananchi wanatozwa.
Na hiyo hali imekuja ikifuatania na COVID-19, hali ya kiangazi, na sasa watu wamejipata katika hali mbaya. Kama wafanyibiashara wengi wameweza kufunga biashara zao. Hizo biashara zilikuwa zinategemewa na wengi, sio wao tu wenye biashara, ila hali kuna wafanyikazi ambao walikuwa wanafanya katika hizo biashara pia wameweza kupoteza makazi zao na wameweza kwenda nyumbani.
Naam, hao ni wanabiashara na wananchi kutoka kaunti ya Machakos ambao wengi wao wasema gharama ya maisha inazidi kupanda na wengi wao wale wako katika biashara wanazidi kuumia kwa kuwa hata sahii ile faida wanapata ni kidogo katika biashara tofauti. Nikiripotia runinga Citizen kutoka kaunti ya Machakos, mimi ni Enoch Musui.